Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Tayari mchezo wa NBC Premier League kati ya Simba Sports Club dhidi ya Ken Gold unaendelea katika uwanja wa KMC, uwanja wa Manispaa Kinondoni. Tayari Simba wako mbele kwa magoli mawili, magoli yote mawili yakipachikwa na Lionel Christian Ateba. Goli la kwanza lilifungwa baada ya mchezaji Awesu Awesu kufanyiwa madhambi ndani ya boksi, akapigwa kiatu, refa akasema huo ni mkwaju wa penalti, ndipo Lionel Christian Ateba akachukua mpira na kuweka kwenye eneo la kupigia penalti na kuweka mkwaju huo wa penalti kwenye nyavu, ndipo akaitanguliza Simba kwa goli la kwanza. Lakini kabla ya half time Simba tena kupitia huyu Lionel Christian Ateba akapachika bao la pili na kuifanya Simba kuwa mbele kwa magoli 2-0. Kwa hiyo ni mchezo mgumu zaidi kwa Ken Gold, timu ambayo iko kwenye hatari ya kushuka daraja kwa sababu ndo kwanza inaburuza mkia kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Hivyo wana kazi ya ziada ya kufanya ili kupambana pengine kurudisha magoli yote mawili labda na kuweza kupata ushindi, japo ni kazi ngumu kweli kweli kwa vile Simba ni timu kubwa zaidi katika mchezo huu, kwa sababu Ken Gold na Simba bajeti zao, wachezaji wao ni tofauti, na ukiangalia Simba inashiriki kombe la shirikisho barani Afrika, hivyo wana kazi ya ziada Ken Gold ya kufanya kuweza kuizuia Simba isiweze pengine kupata magoli mengi zaidi katika mchezo huu wa ligi kuu ya NBC Premier League. Mtazamaji wa Mnyasa Media, dondosha maoni yako, tuambie wewe unafikiri kati ya Simba na Ken Gold leo nani ataibuka na ushindi? Tayari Simba wako mbele kwa magoli mawili, magoli ambayo yamefungwa na Lionel Christian Ateba, goli la kwanza likifungwa kwa mkwaju wa penalti, lakini lingine likipigwa kawaida. Tayari jamaa ana magoli mawili Lionel Christian Ateba, huku Ken Gold wenyewe hawajapata kitu wakiwa nyuma kwa magoli 2-0. Wewe mtazamaji wa Mnyasa Media unadhani nani leo ataweza kupata matokeo chanya kati ya Simba ambaye tayari ana goli mbili ama Ken Gold ambao bado hawajapata chochote kwenye mchezo huu mgumu kabisa wa ligi kuu ya NBC Premier League? Simba ina njaa kweli kweli, safari unaambia wenyewe wanataka kunyakua kikombe cha ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League, lakini vile vile wana malengo ya kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa wamecheza mchezo wao siku ya Jumapili wakishinda dhidi ya CS Sfaxien team kutoka kule nchini Tunisia. Hivyo mchezo huu ni mgumu zaidi kwa Ken Gold kwa sababu Simba ina njaa kweli kweli ya kuweza kujiweka katika hatua ya kilele katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League. Mtazamaji wa Mnyasa Media, dondosha hapo maoni yako, lakini kuombe sana usisahau kubonyeza neno subscribe.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah, pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Kuna lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee. Sema ninayependa.
na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Eh. Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao zao ni nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo.
Kweli eh?